Katibu
Mimi kikubwa mimi ninashukuru tu kwanza kwa sababu unajua sikuwahi kujaga, ni naweza nikasema tu sikuwahi kukosea. Umeona, kwa leo ndo mara ya kwanza nimekuja. Umeona, tumejadili wimbo lakini nimepata elimu kubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, nimevijua leo kupitia mheshimiwa hapa kanielewesha. Wasanii wengi tukisikia BASATA inakuja picha kama vile umeitwa Stakishari. Umeelewa sijui? Yaani BASATA tumeshaelewa kwamba ni sehemu fulani, yani ukiitwa kule kwamba da, yani ni kama polisi.
kama kituo cha polisi.
Lakini ni kumbe ni vitu tofauti. Nimekaa na mzee wangu hapa tumeongea vitu vingi, kanipa elimu sana sana sana. Umeona? Kwa hiyo goma bado liko hewani linazidi kusumbua kuliko namba moja. Hivyo tuendelee kutazama ngoma.
Na umepata nafasi ya kuona ujumbe pengine wa Mwana FA amegusia kwamba amepongeza kwa namna ambavyo umezungumza kisanaa.
Kuna
Umepata kuona ujumbe wake na pengine una kipi cha kusema kwa wale ambao wanaendelea kukupongeza kwa ulichokifanya?
Mimi nimeona ujumbe wake Mwana FA na tulivyokutana, tulikutana kwenye mkutano mkuu. Siku mbili zote nilikuwa naambia brother, na wimbo nataka nikuoneshe. Nilitamani sana uone before sijautoa, sababu mimi kuna watu ambao wimbo waliuona kabla hujatoka. Kuna Masantula, Stan Bakola, Meja Kunta pia nilikaa naye nikamuonesha. Muone, nilikuwa nachukua comment tofauti tofauti. Hata Mwana FA nilimwambia brother, naomba nikuoneshe wimbo fulani hivi. Nikawa najisema, naambia ni mkubwa, ananiambia ah, mbona usifia kabla hujatoka? Ananiambia mkubwa, ni nikiutazama tu. Kwa hiyo Mwana FA alipoposti na kupongeza kwamba imetumika akili kubwa sana mule, mimi nimefurahi kiukweli, kwa sababu mimi ule wimbo hata nilivyoutoa mwitikio wake sikuwahi kutengeneza wimbo ukaenda kwa haraka ndani ya masaa 24 ukafika trending namba 1 na hapo hapo ukapata viewers 200,000. Sio kitu cha kawaida. Ila alichokisema hapa mheshimiwa kwamba watu wengi walikuwa na tafsiri kile kipande kidogo, umeona bwana, lakini dhumuni kabisa la wimbo ilikuwa ni kukemea, yani kupinga baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri, na ndio maana hata kwa shoga tukasema shoga nenda huku, hatukusema aende sehemu nzuri. Yeah.
Baada ya hii wewe unatoka sasa na lipi hasa? Kwa sababu tumesikia kama alivyozungumza katibu, mmejadiliana, mmeelimishana. Wewe unatoka na ujumbe gani kwa viewers wako?
Kikubwa ninachotoka nacho hapa ni kuhusiana na kufikisha nyimbo kwenye baraza before haijatoka. Ni kitu kikubwa sana, umeona, kwa sababu mwisho wa siku ingekuwa labda tungesema labda wao wenyewe wangedili na kile kile kipande kimoja, ina maana wangesema labda Dulla labda nyimbo ishushwe au vipi, ina maana mwisho wa siku mimi ningekuwa nimepata hasara, nimeinvest muda, nimeinvest pesa na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri msanii kabla hujatoa wimbo uje hapa, wimbo utazamwe, maudhui yake na nini, then utoe. Ni kitu chepesi sana, ni kama vile unavyoenda tu kuupload. Sema tu ni vile tu wasanii kama wanavyosema wengine, wanasema wako mbali na nini, lakini kufanya kitu kwa uhakika ni kitu kizuri zaidi. Kwa mimi kikubwa nilichojifunza ni hicho. Na mzee nina namba yake hapa, yeye ndo ataniblock mimi, maana yake nitakuwa namtumia nyimbo mpaka usiku wa manane. Mimi niko studio, sisi tunarekodi usiku mzee. Ujue kabisa mimi sirekodi mchana. Kwa umelala na mkeo nakupigia mzee, angalia kipande kinafaa, kama kinafaa.
Sawa, Dulla, umekuwa kitagi sana, tumeona unafanya shughuli nyingi za kiserikali, pia unapataga nafasi kwenye mikutano mikubwa ambayo pia rais anakuwepo, mawaziri wakuu na mawaziri mkuu na wengine.
Yeah. Yeah.
Umekuwa hata kwenye peji yako unawatagi sana na kwenye wimbo huu umewatagi. Kuna comment zozote kutoka kwa kiongozi yote wa juu hata ya ndani tu aliyekupa kuhusiana na wimbo huu?
Comment nimepata nyingi sana. Nyingi. Na nilipigiwa na Mheshimiwa Kasesela aliyekuwa mkuu wa wilaya Iringa nafikiri. Akanipongeza sana. Nikasema asante mzee. Waheshimiwa ni kama watano hivi wamenipigia simu tofauti tofauti. Mwana FA naye pia alinipongeza, naye pia msisahau ni mheshimiwa yule. Kwa hiyo kuna wakazi naye pia amenicheki.
Tumeona mkuu wa wilaya ya Morogoro ameandika naye kuhusu
Umeona, yani ya mimi kuna kiukweli kuna nyingine, kuna vingine sikuviona. Nilipokuja swala BASATA tu akili kama ikasheki. Kwa Instagram yenyewe kwanza simu nikaitupilia mbali. Nikasema sasa kuna mawili, nitamkuta mzee Mapana ana defender anasubiri mpate content kamili au vipi, lakini ilikuwa tofauti. Nikawa nimekuja tu kanielimisha, bwana mwanangu hapa fanya 1 2 3 4 5. Yeah.
Inasemekana kwamba hii ndo project ambayo imekugharimu pesa nyingi zaidi kwenye swala la videos.
Kabisa. Alafu pesa nyingi ilikuwa kwenye zile editing, wale watu wanaoitwa kulipwa sijui waweke moto, mawingu yale chini, pale ndio shughuli ilikuwepo. Yaani mzee, hiyo unajua hii project imefanyika mwezi wa 11 tarehe 7.
Huwezi kuamini. Imetoka jana, imagine. Imefanyika muda mrefu na video kuedit inakuwa siku 3 4, lakini ile imekaa mwezi na. Kwa hiyo ni project ambayo imechelewa kiukweli, lakini ilipotoka imeleta matokeo chanya.
Gharama gani umetumia?
Gharama?
Kama kiasi gani kwa makadirio ama exactly figure?
Siwezi kusema kiasi nilichotaja, ila mimi ni msanii ambaye nina hela nyingi.
Kwa hiyo unafikiri ngoma itakupa tuzo hiyo?
Na hapo ndo kwenye tuzo. Mzee bwana, nimemwambiaje mzee? Mwaka jana, mwaka juzi mimi nilikosa tuzo. Mimi niliumia sana. Kwa sababu mimi nilianza kuwa na ndoto ya tuzo toka hata siimbi.
Ndio.
Wewe jifikirie mimi siimbi lakini naweza kuchukua tuzo. Tuzo ya nini? Umeona na watu unapata kwa unapewa tuzo, nimeelewa. Nikamwambia mzee, hii tuzo mimi nimekosa fresh. Naenda kujipanga. Nikirudi nyimbo naotoa. Nikikosa tuzo na msanii mmenikosa, maana hata muziki wenyewe nikaacha. Hata nikakuta sasa nimecheza ngoma kali imepitiliza sasa. Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo maana ikawa hivyo.
Lakini hapo labda kwenye swala zima la tuzo, mimi nishukuru kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, ukiona wasanii sasa hivi yani wanawekeza nguvu yao kubwa wakifikiria kwamba wanataka wapate tuzo, na hii ndio ilikuwa lengo la serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuzo zirejee. Kwa hiyo baraza, serikali lilirejesha tuzo mwaka jana, na hii inatupa faraja kwamba kuona sasa kumbe wasanii wanajifungia kushindana ili wapate nini? Wapate tuzo.
Yeah.
Kama Dulla Makabila, yani akili yake yote kumbe mwaka jana kukosa tuzo, anasema bwana mwaka huu lazima nifanyaje? Lazima nitoboe.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni faraja kwamba wasanii waendelee, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tupo kwa ajili ya kuwapa hiyo support.
Yaani msanii
Sasa mheshimiwa, mwaka jana kulikuwa na sintofahamu nyingi sana, maswali yalikuwa ni mengi sana kwenye categories na jinsi ambavyo mlizipangilia. Na kwa haraka haraka walikuwa wanasema watu waliotumika kwenye cabinet ndio walikuwa tatizo. Labda mwaka huu mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri actually. Kwanza moja, kulikuwa hakuna mwongozo. Yaani ule mwongozo unavyosema kwamba bwana tukitaka kuanzisha tuzo zetu tunapitia stages zipi na guidance ziko vipi, majaji wawe na sifa yepi, academy itakayoitwa iwe na sifa ipi.
Ndio.
Kwanza falsafa yenyewe ya tuzo za muziki tunajikita kwenye falsafa ipi. Kwa hiyo yote haya tuliangalia, tukaunda kikosi tukutengeneza huo mwongozo, na mwongozo wiki iliyopita alikuwepo katibu mkuu hapa, uliweza kuwa presented kwenye management ya BASATA. Kwa hiyo muda wowote waziri atashirikishwa na mwongozo utazinduliwa, ambao utagawanywa pia kwenye kila mtu atakayeshiriki, kwamba tunapoingia pale atakuwa na kijitabu cha mwongozo kwamba bwana tuzo zetu za Tanzania ziko za aina hii. Na tumeangalia tuzo nyingi kama case studies. Tumeangalia Afrima Awards, kuona kwamba wenzetu hawa diaspora wa Amerika, hasa wa Nigeria wamefanikiwa vipi, kwa sababu wasanii wetu wengi wamekuwa wakishinda kwenye tuzo za Afrima kule Amerika. Lakini pia tumeangalia, yani kote huko tumekwenda. Kwa hiyo tunaamini kwamba cha kwanza ni mwongozo. Ukikaa vizuri na Watanzania na waandishi na kila anayechangia kwenye hii kitu, mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu tunapisha sherehe kidogo za Christmas na mwaka mpya, lakini tukikanyaga tu Januari tayari mchakato mzima tunauanza.
Hivi.
Lakini tutategemea mwanzoni mwa mwezi Mei, wiki ya kwanza, wiki ya pili ndo tuzo zetu ziweze kufanyika.
Sawa Sawa, samahani namaliza na hili dokta. Hivi mnazingatiaga tafsida? Kwa sababu wengi walihisi kesi ya huyu labda ingekuwa kwenye tafsida, kwamba maneno yale kuyatamka kwa mfano kusema malaya, kusema hivi, labda ndo ingekuwa kesi yake kubwa.
Waziwazi
Hiyo hayo mnayazingatia
Kesi ya kwenye nini?
kwenye wimbo wa Dula,
ya kwenye wimbo, yani kwenye kuzingatia maneno msanii anayoyatumia.
kwenye namna fichi ya uandishi.
Namna ya kulificha neno, labda kupunguza ukali.
Yeah.
Hilo pia kwenye linazingatiwa.
Unajua linazingatiwa hilo swala. Hata leo asubuhi nilivyokuwa TBC nimejaribu kulizungumza kidogo. Unajua utunzi wa nyimbo sasa hivi wa wasanii wetu umebadilika tofauti na zamani. Sisi tulikuwa tunatunga, tunakaa chini, tunaandika mashairi, mtu anapitia anayasoma.
mheshimiwa msanii kwanza unajua.
Hata kama mtu akianza kusoma pale anajua kabisa wapi nikazie neno na wapi ambapo neno halitakiwi kukazia, kwa sababu accent ya neno inapokaa ndivyo inaweza kubadilisha maana. Yaani wapi unaweka. Kwa hiyo kila lugha ina wapi. Hata kama ukisema ukizungumza kilugha, watu wanasema bwana mkazo unakuwa wapi? Ni Kiswahili hicho hivyo, kwamba msanii akitaka kuimba imega. Lakini sasa siku hizi mara nyingi sana sasa hivi ma DJ, I mean ma producer ndo wanao sasa ongoza swala zima la utunzi, kwa sababu akitengeneza ngoma msanii anaweza kaingia hata ndani kabisa ya chumba hana mstari.
Ila anasubiri mzuka wa biti ndo umpe maneno na akili ya kuelewa. Sasa hii kitu
Changamoto.
imekuwa changamoto, lakini tunasema kwamba haya yote ni maendeleo, kwa sababu sanaa haiwezi kubakia pale pale, kuna mambo mengi yanabadilika. Kwa hiyo pia na waasa wasanii, ndio haya mambo nimemwambia Dulla, nikasema kwamba sisi kama BASATA hapa, hebu tuje tu tunazungumza kama familia, yani sisi ni wazazi, msituogope. Msanii mmoja pia mkubwa siku moja nilimpigia, bwana hebu njoo basi BASATA, sema ah bwana mimi naogopa bwana BASATA bwana, waandishi wa habari waweza wakaniona wakanifuata. Nikasema ah, sasa wakati mwingine wewe pita tu, sababu bado kutoka pale nimepita bana na kusalimia, unaona, au twende bwana mahali tupate kahawa kidogo tuzungumze, unaona. Lakini sasa watu wana mentality kwamba BASATA bwana pale iko hivi na hivi, lakini tushirikiane wote kwa pamoja. Tuna maafisa sanaa wako wa kutosha hapa, tunashauriana katika kujenga tasnia ya sanaa.